Huyu mtu ulikuwa unamuuliza hapa amezimia saizi hapo. Kaamua kuzimia. Hapo hivi yuko wapi?
Anatembea.
Amepelekwa huko kwa ajili ya kupumzika.
Mimi nakuuliza swali dogo tu. Hii kazi umepewa, uijui kazi yako?
Naijua.
Sasa mbona nakuuliza maswali unajiuma?
Scope yangu mimi, yani humu tuko subcontractor watatu. Mimi najenga pump house. Mwingine anajenga ile tower tanki.
Wewe ya kwako iko asilimia ngapi? Wewe ambao unaisimamia wewe engineer sasa. Kwamba mimi kazi yangu nilionao humu ndani ilipashwa mpaka leo asilimia 10.
Hebu naomba tuonyeshe kazi unaojenga. Hebu tuone.
Twende site.
Katika utekelezaji wa miradi ya maji na kupata lawama ambazo hazina ulazima. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Unajua Mheshimiwa Waziri, nisamehe. Nimezungumza hili jambo kwa sababu Mheshimiwa Rais amesema hapa ameweka maaba makubwa. Lakini pia wa age, unajua nikiangalia umri wa kwako wewe, umri wa mbunge hapa Dugange, katibu mkuu, mimi, Mwasasu, hatuwezi kukubali ubabaishaji wa kijinga huu. Yaani kwenye umri wetu huu sisi sasa tunataka nini? Sasa contract umewapa. Kwa sababu usingewapa watu wangelalamika. Sasa mtu mwenyewe anaongea anajiumauma hivi, kesho tuambiwa kwamba ituonga ili kupata hii kazi. Katibu mkuu yuko hapa, wewe waziri uko hapa. Hawa ndio wakitoka kaenda kwenye mitandao, hawa watu wa serikali wanafiki wakubwa hawajatulipa. Wewe sisi tunataka maji wako asilimia 30. Kwa sababu mimi waziri ametoa maelekezo hapa ya kufanya kazi usiku na mchana. Kwa sisi tunashindwa.
Hatushindi.
Hapa tunaingia hapa saa 12 jioni. Sisi tumejenga kiwanda cha mbolea cha Dodoma usiku 12 kwenda asubuhi, 12 jioni. Kwa kama kuna maelekezo hapo unayatoa waziri. Kwangu mimi I'm taking it with a very serious note. Mheshimiwa Rais akija hapa kwenye kampeni, hatuwezi kumwambia mradi uko asilimia 30 alafu mabomba yako chini, saruji ipo, baadaye utaambiwa saruji imeganda, baadaye utaambiwa nondo zimeibiwa. Na mtu mwenyewe anaongea sio anajiumauma, unawakilisha kampuni au ni kibarua ya kampuni? Hebu niambie, wewe ni contract ni nani?
wewe ni nani kwanza?
Subcontractor.
Wewe ni nani kwenye kampuni?
Ni direct.
Wewe ni director. Sasa una professional gani? Ha? Engineer level gani? Ha?
Sir, actually he is here taking care of some activities.
Is he engineer?
No, he is not technical person.
Kwa nini unatudanganya? Sisi tupo serious na kazi.
Kampuni ni ya kwako?
Kwa nini unatudanganya?
Hebu mwambie waziri, kampuni ni ya kwako?
Hapa msema.
Kwa nini unadanganya?
Sasa mbona umesema hivyo kwamba ni ya kwako na wewe ni director?
Guide. We guide them, they will guide them.
Toa hapa.
Kwa nini unadanganya? Unaona kabisa na viongozi wapo hapa na shughuli tumekuja tunasimamia. Kwa nini unadanganya, unaongea uongo? Wewe ni nani kwenye mradi?
Msimamizi wa katika hii project ya
Ni nani kwenye huu mradi?
ni supervisor
Wewe umenidanganya, unasema director.
katika kampuni yangu.
Si unasema kwamba wewe ni engineer wakati si engineer. Sasa watu kama hawa watafanya kazi gani? Sasa kama watakuja viongozi wanawauliza, wanadanganya namna hivi. Si engineer, hana hiyo taaluma, unaongea hivi anadanganya uongo, nimesoma sijui wapi. Haiwezekani, hatuwezi kuwa na watu wa namna hii. Kiongozi wako yuko wapi? Wa kampuni. Mimi nadhani KM, kwa sababu tupo kwenye hii ziara, au watu wake viongozi popote tulipo watufuate, tuzungumze nao.
Sawa.
Tuwe serious kwenye kazi. Wanaotaka kufanya kazi wafanye kazi. Huyu aondolewe hapa. Aondoke mara moja.
Please order to remove him. He is not required to be here.
Mamlaka ya maji hapa.
Pata concern ya mheshimiwa mbunge usuasuaji, lakini tukafuatilia kwa kasi ya usimamizi tukaona hapa ni mtihani. Tumemleta bwana Maganga. Maganga njoo. Alikuwa Iringa, amefanya kazi nzuri, alisimamia mradi ule wa Kilolo mpaka Isimani. Sasa tukasema aje ausimamie huu mradi. Hiyo kazi unaiweza, ushirikiane na wenzako na uweze kutoa taarifa kwa waheshimiwa wakuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na viongozi ili waweze kupushi huu mradi. Lakini nikuombe sana katibu mkuu, tuna maeneo mengi ya utekelezaji. Leo ukifika maeneo mengine wapo 80%, wapo 70%. Naomba nguvu iwekezwe hapa.
Sawa.
Mkuu wa mkoa, mimi sina mashaka kabisa. Ndio maana sitaki kutoa maelekezo yote kwa sababu hiyo kazi unaiweza na ndo waziri sasa hapa wa maji leo. Yeyote akijichanganya wewe ruka naye. Sisi tutabariki. Lazima tuende hivyo, tutafanyaje sasa? Sisi tunachotaka mambo yaende watu. Kama katibu mkuu amekuja tarehe 16 ya mwezi wa 8, kazi haifanyiki. Nyinyi mpo mnafanya kazi gani? Mmetoa taarifa gani? Mnarukaruka, mnadanda. Nataka niwaambie wazi tu. Coordinator, tunapitia hii miradi. Yote tunapita. Nilikuwa nataka nipitie miradi baadhi. Katibu mkuu nitabadilisha ratiba, tutatembea miradi yote ya miji 28. Lakini kama mnataka kwenda kwa mwenendo huu, hatutokubali. Kuna watu wataondoka tu. Tuwe serious, twendeni tukafanye kazi. Lakini kubwa kulikuwa kuna gap, naiona gap ipo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nikuombe sana, hii kazi ipo chini yako. Kazi hiyo uwezo unao wa kuweza kuifanya. Ni watake wakandarasi fike kwa mkuu wa mkoa na msimamizi wa huu mradi, mtoe scope ya kazi. Mmesema huu mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 8 mnataka kufanya nini na nini, ili tuweze kubanana hapa. Na kazi tutabadilisha, itafanyika usiku na kazi itafanyika mchana. Lakini kubwa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, yeyote ambao unaona huyu hatotufikisha wala hakuna sababu ya kucheka naye, tuchukue tu hatua ili tuweze kwenda vizuri. Lakini tukianza hapa kuchekeana hapa hatutofika. Kila mmoja abebe mzigo wake na kila mmoja atimize wajibu wake. Kwa lugha nyepesi, mimi sijaridhishwa leo.
Kabisa.
Napita baadhi ya maeneo kazi kubwa imefanyika na huyu Ganesh, mimi nadhani kwa sababu leo tupo, nasema sijui ana changamoto ya kiafya, aje tuonane naye.
Anakuja kesho, alienda India.
Mwambie aje, ajiandae saizi aje, tukae tuonane naye na tutakabidhi Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Hatuwezi kwenda kwa mwenendo huu, lazima watu wafanye kazi.
Nadhani leo ndio wameonana wewe mubashara. Huyu mtu ulikuwa unamuuliza hapa amezimia saizi hapo. Kaamua kuzimia. Hapo hivi yuko wapi?
Anatembea.
Amepelekwa huko kwa ajili ya kupumzika. Hizo ni sanaa. Huyu ni mtu ambaye anasema ndo mkurugenzi wa kampuni. Mheshimiwa Waziri, ni kweli natambua nafasi ya mkuu wa mkoa na miradi ya wizara, lakini muda mwingi tumezungumza na katibu mkuu. Sisi tulichohitaji kama mkoa ni kauli yako tu ambayo umeizungumza kwamba jambo hili lisimamieni ninyi wenyewe, kwa sababu visingizio vingi, unajua si wizarani hatujalipwa, hiki hakiko hivi, hiki hakiko hivi. Ndio maana nimewauliza hapa, waziri na katibu mkuu wako hapa, ninyi kama wakandarasi tuambieni changamoto ni nini. Sasa umesema hapa masaa 24 usiku na mchana, hiyo sio jambo, sio jambo kubwa. Tuitaka tu kauli yako ili tutakapokuja kwenye kusimamia usije ukakwazika kwamba tena vipi, mbona sasa wakandarasi wanaanza kukesha kwenye site. Kwa sababu miradi hii tuliahidi, tulitoka sisi Njombe tukaenda Ikulu ya Dodoma, ukatusimamisha mbele ya Mheshimiwa Rais, ikasainiwa, na lengo lake ilikuwa ni kwamba by October kuwe na kitu kimefanyika hapa. Ndio maana tulipacha tu 80%, wako asilimia leo 30, 40. Lakini Mheshimiwa Waziri, ambacho mimi kinanisikitisha na kizungumza kwa uchungu ni ambacho katibu mkuu amezungumza kwamba sisi wote hapa ni Watanzania na sensa inasema zaidi ya 60% ni vijana, ni lika tulionao sisi. Mkandarasi mkubwa amepewa kazi, amesabu contract wakandarasi wazawa. Wazawa ndio wanakuwa babaishaji kwenye site, wazawa wenzetu ndo wanakuwa wababaishaji. Maana yake ni kwamba hapa kazi yako sasa umfukuze mzawa. Ukimfukuza mzawa, mitandao inasema unaona, wanalindwa wa nje, wa ndani wanafukuzwa. Lakini umemuona mtu anayesimamia kampuni anakuambia mimi ndo mkandarasi, anakuambia mimi ndo mwenye kampuni, mimi ni engineer, baadaye anakuambia kampuni sio yangu.
Sasa nachosema ndugu zangu, tuko hapa Watanzania wenzetu ambao tunafanya kazi za kandarasi. Mimi ningetamani kuona siku moja miradi mikubwa ya kiwango hiki tunafanya sisi wenyewe. Mheshimiwa Waziri, wewe umeenda China. Mfaransa alijenga reli moja tu. Reli zote zilizofuata Wachina walijenga wenyewe. Mabenki yako yaliwaamini, serikali iliwaamini. Sisi hapa serikali imewaamini. Benki zetu zinawaamini. Sasa ona matokeo, tunakuja kwenye kufukuzana. Inakulazimu ambao umekuja hapa baada ya kuona fahari ya kampuni ya Kitanzania inafanya kazi, unaghadhabika, unafikiria mara mbili, nimfukuze Mtanzania mwenzangu. Mimi niwaombe wakandarasi wazawa ambao mmepata subcontract kwenye hizi kazi, bebeni utaifa, bebeni uzalendo. Haya machungu tunaonyesha kwenye mitandao ya kijamii tuyalete kwenye uhalisia, kwenye kazi.
Asante sana.
Sasa unakutana na mkandarasi wa nje anakuambia mimi sina shida, shida ni hawa kwenu. Sasa tunamfukuza wa kwetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, maelekezo yako yote sisi tutafanyia kazi. Kabla ya Oktoba utaona matokeo, na tutakwambia tuma mtu aje kwa niaba yako.
Asante sana.
Huo baada ya mwezi mmoja, sasa hapa tutakesha.
Asante sana. Asante sana.
Kwa hiyo tunakushukuru kwa maelekezo, tunamshukuru Katibu Mkuu na timu nzima ya wizara.